Idadi ya walioaga kutokana na ubugiaji wa pombe haramu eneo la Mwea ikiendelea kuongezeka kila kuchao, naibu wa rais Rigathi Gachagua leo hii amejitokeza na kutangaza msimamo wa serikali.
Sisi kama serikali hatuwezi kubali.
Gachagua akisema kuwa serikali itawachukulia hatua za kinidhamu viongozi wa usalama wa eneo la Kirinyaga ambao ni county commissioner, kamanda wa polisi, mkuu wa upelelezi wa DCI wa eneo hilo kwa kuzembea kazini.
Serikali imechukua hatua kali. The county commissioner, the county police commander, the county investigation officer CCIO, the county AP commander. We are withdrawing them from this county, warudi Nairobi today, na tunafungua inquiry, wachunguzwe wale ambaye walisababisha vifo za watu wetu for failing to act, watachukuliwa hatua.
Gachagua akiwalaumu viongozi wa usalama wa eneo la Mlima Kenya kwa ongezeko la visa vya pombe haramu eneo hilo, akisema kuwa maafisa hao wanajihusisha na ukusanyaji wa hongo na kusahau majukumu waliopewa.
Mnajaribu mimi na William Ruto. You are trying us. Na kama mnataka kutujaribu, you are welcome. Tuliketi na nyinyi Nyeri, watu ya hii region, tukakubaliana ya kwamba hatutakubalia hii pombe haramu inaua watu wetu. I sat with all the county commissioners. I sat with all the county commanders. I sat with all the county criminal investigation officers. I sat with all the county intelligence officers. I sat with the county AP commanders. I sat with all OCSs, and we agreed that in this region, this nonsense must come to an end. What has happened in Kirinyaga? Where was the county commissioner? Alikuwa wapi? Where was the county police commander? Watu 23 wakikufa mlikuwa wapi? Ni kwa sababu nyinyi watu ya polisi kazi yenu ni kuchukua hongo kwa hii watu.
Gachagua akisema kuwa wakuu wa polisi wa eneo la Mwea tayari wameregeshwa katika makao makuu Nairobi ili kupisha uchunguzi kufanyika, na iwapo watapatikana na hatia basi watafungwa gerezani na kuachishwa kazi.
Na mimi mwenyewe I am going to call another meeting for all chiefs and assistant chiefs in this region. Nitawaita and I am going to issue the last warning kwa sababu wanaona kama tunacheza. And the chief and assistant chief ya hapo watu wamekufa, you have something to explain to the government, si ndio? Yeah, they have an explanation. Na hata OCS wa area hiyo huyu aende akiendanga.
Idara ya mahakama pia ikilaumiwa kwa kuzembea kazini, naibu wa rais akisema kuwa mmiliki wa eneo la burudani la California lililosababisha vifo hivyo alikuwa amepelekwa mahakamani mara 13 ila mahakama ikamwachilia aendelee na biashara yake ya uuzaji wa pombe.
Imekuwaje koti zako watu wote wakiwa wako na ile pombe baya wanaenda mnapatia order waendelee kuuza sumu kwa watoto wetu? What has happened to our judges? How do you allow people to continue selling poison to our children? I want to ask Lady Justice Martha Koome and the judges. Huyo mtu amepelekwa kotini mara 13 mkamwachilia. Saa hii watu wamekufa 23. Chief Justice and the judges of Kenya. What will you tell the people of Kirinyaga?
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akiamrishwa kurejeshwa kwa viongozi wakuu wa usalama wa eneo la Kirinyaga hadi katika makao makuu ya Nairobi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.